Hello Tanzania, mambo vipi? Hii ni makala maalum ya Cheni TV. Utakuwa nami mtangazaji wako Myra Official. Leo tunakuletea orodha viongozi 10 matajiri duniani mnamo mwaka 2018. Nambari 10 inakamatwa na Salman bin Abdulaziz Al Saud. Huyu ni mfalme wa Saudi Arabia. Alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 12 mnamo mwaka 1935 huko Riyadh, Saudi Arabia. Ana umri wa miaka 83. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 1.32. Utajiri wake unatokana na mafuta. Nambari 9 inakamatwa na Sebastian Pinera. Huyu ni rais mstaafu wa Chile. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 12 mnamo mwaka 1949 huko Santiago, Chile. Ana umri wa miaka 69. Mnamo mwaka 2010 mpaka 2014 alikuwa ni rais wa Chile. Pia ni mwanasiasa, mjasiriamali, profesa, mwekezaji, mwanauchumi, vile vile ni mfanya biashara. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 2.7. Nambari 8 inakamatwa na Mohammed wa 9. Huyu ni mfalme wa Morocco. Alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 8 mnamo mwaka 1963 huko Rabat, Morocco. Ana umri wa miaka 55. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 2.5. Nambari 7 inakamatwa na Hans Adam. Huyu ni mwana mfalme wa Cheki. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa pili mnamo mwaka 1945 huko Swaziland, Zurich. Ana umri wa miaka 73. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 3.5. Nambari 6 ni Donald John Frey Trump. Huyu ni rais wa 45 wa Marekani. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mnamo mwaka 1946 katika hospitali ya Jamaica. Ana umri wa miaka 75. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 3.5. Nambari 5 inakamatwa na Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Huyu ni makamu rais wa Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu. Alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 7 mnamo mwaka 1949 huko Abu Dhabi, Dubai. Ana umri wa miaka 69. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 4. Nambari 4 inakamatwa na Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Huyu ni rais wa Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mnamo mwaka 1948 huko Al Ain, Uarabuni. Ana umri wa miaka 70. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 15. Nambari 3 inakamatwa na Hassanal Bolkiah. Huyu ni sultani wa Brunei. Anaongoza kwa kuwa na eneo kubwa sana duniani. Pili, anaongoza kwa kuwa na magari ya kifahari. Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 7 mnamo mwaka 1946. Ana umri wa miaka 71. Alizaliwa huko Brunei. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 20. Nambari 2 inakamatwa na Maha Vajiralongkorn. Huyu ni mfalme wa Thailand. Alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 7 mnamo mwaka 1952. Ana umri wa miaka 66. Anaongoza kwa kukaa madarakani muda mrefu. Pia ana ushawishi mkubwa sana katika nchi yake ya Thailand. Vile vile ni mtoto wa pekee wa Bhumibol Adulyadej na Malkia Sirikit. Ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 30. Nambari 1 inakamatwa na Vladimir Putin. Huyu ni rais wa Urusi. Alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 5 mnamo mwaka 1952 huko St Petersburg, Urusi. Mnamo mwaka 1999 mpaka 2000 alikuwa ni waziri mkuu. Mnamo mwaka 2000 mpaka 2008 alichaguliwa kuwa rais wa Urusi. Mnamo mwaka 2008 mpaka 2012 alichaguliwa tena kuwa waziri mkuu. Mnamo mwaka 2012 mpaka 2018 alichaguliwa tena kuwa rais wa Urusi. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 40. Hiyo ilikuwa top 10 yetu ya viongozi 10 bora matajiri mnamo mwaka 2018. Wenzangu ni Baraka Fulgence pamoja na Brighton Masalu. Ni mimi mtangazaji wako Myra Official. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment page yetu ya Instagram. Vile vile bila kusahau wadhamini wetu MC Dr. Cheni ambaye anasherehesha shughuli yako ikiwa kitchen party, send off na harusi. Bila kumsahau Zena Queen Design of Event ambao wanakupambia shughuli yako, haijalishi ni kitchen party, send off na harusi. Asanteni sana and bye bye.